Moderator wa parish ya Oloitoktok, elders, the CAC session, group leaders, deacons, deaconesses, wamama wetu wa Women's Guild, wazee wetu wa PSMF na washirika wa Illasit PCEA, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Moderator, mimi nafurahi sana, nimekuja na mke wangu Reverend Dorcas. Tulifika hapa siku ya Ijumaa tukiwa ziara ya siku 3 hapa Kajiado South, na kama iliyo mtindo wetu tukiwa Wakristo, tukiwa waamini, tukaomba tupate kanisa moja, tukuje tushiriki pamoja kuomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na tunataka Reverend tuseme asante kwa kutukubalia kuja kuungana na waumini wengine katika ibada ya Jumapili. Nimeshukuru sana kufika hapa. Sijafika kwa hili kanisa, nilifika hapa Illasit kitambo tukitafuta uongozi, lakini sikupata nafasi ya kuja hapa kanisani. Nimefurahi sana vile mumejenga nyumba nzuri sana. Mumejengea Mungu nyumba safi sana, na ninataka niseme pongezi, mumejaribu kwa sababu najua hii ni Wakristo wamejenga hili kanisa. Nimeshukuru sana. Tena niseme kwaya ilikuwa hapa, tulikuwa tu tukaona vile wanaenda tutapotea. Huyu Senator Seki alikuwa ananiambia tuingie hapa, lakini naona kina mama wanapinduka wanaenda pande hii sasa nikaona iko na mambo mingi kwa kichwa, naweza potea hapo kidogo. It's a beautiful choir, beautiful song. Kama tufurahi. Nataka niseme asanti kwa vile mmeendelea katika safari yetu wa uongozi. Matatizo mengi, tukivamiwa makanisani, tukivamiwa na wahuni, mnaendelea kutuombea na Mwenyezi Mungu ametulinda na tuna kania na tutafika pahali nataka tufike. Mimi mnajua ni mshirika wa PCEA. Huyu Seki tunataka akuwe governor, nitamketisha chini tukiwa na Gogoyo kwa sababu ni mshirika wetu, tumueleze mtaratara wa PCEA, ajue kwa PCEA hakuna diocese hiyo. Tutamketisha tumueleze ya kwamba iko pale Nairobi, iko General Assembly, ile ndio inasimamia pale. Tukuje tukueleze mambo ya presbytery vile naenda, tukueleze mambo ya parish, tukueleze mambo ya congregation, mpaka tukufikishe kwa district. Tutakupeleka polepole ndio ujue vile utakaa na hii watu ya PCEA. Mimi niko pale nyumbani, mimi ni wa Kirimara West Presbytery, Luguru Parish, Iganjo Congregation wa Munyoro District. Si lazima kila mshirika wa PCEA ajitambue. Sasa district yangu ni pale. Kwa hivyo senator, tutakueleza polepole. Ndio kanisa ya mtaratara. Iko mpangilio, inaenda polepole. Hatuna mambo mingi, so that uelewe vile tunakaa na ujue uigiane na sisi. Na watu ya PCEA uzuri wao, wakikubali wamekukubali, wakikukataa wamekukataa. Hawana maneno fote, wanakuaga namna hiyo. Na vile umesimama hapa nimeona wamepiga makofi, naona karibu unakubalika. Sasa lakini pole pole utatafuta urafiki na hawa. Dogone makinya. Pole pole tu. Kwa hivyo sisi tumefika hapa moderator na hatuna maneno. Tumekuja kutembelea watu wetu na nimefurahi sana. Nimekuwa na Wamasai huko chini jana. Jana nimekuwa na wazee ya jamii.
Leo tuko na mkutano, tutaendelea na yetu ni kusema ya kwamba tunataka hii area yetu isonge mbele vizuri. Tumefika hapa tukakuta maendeleo hakuna. Jana nimetembea karibu kilomita 20 huko ndani na sijaona hata kikigi moja ya stima. Nimeaibika sana. Barabara hakuna. Kila kitu imesimama. Na mimi naona haya kwa sababu nilikuwa hapa tukitafuta urais, tukafanya promises mingi sana, na hizo promise bado timiza. Hii barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta ni aibu kubwa, kwa sababu ni jambo ambaye tuliahidi, na ndio tunaomba ya kwamba hii barabara ikuwe ya kukamilika, hasa isaidie wakulima ndio waweze kupeleka mazao yao katika soko. Naona William Ruto alianza pande ile ya Taveta kwa sababu ako na shamba huko. Ako na shamba. Sasa ameanzia na pahali iko shamba yake. Yeye angekuwa muungwana aanze pahali watu wako wengi. Lakini msijali, asipomaliza hiyo barabara mwaka ujao si mbali. Tumebaki mwezi 14 hivi. Kwa hivyo isipomalizika tunaomba amalize, akuwe muungwana kwa sababu aliahidi. Asipomaliza basi sisi tutakuja kuhakikisha hiyo barabara imeendelea. Mimi tunaona haya sana ya kwamba hii damu, mimi mwenyewe nilitafuta pesa 175 million nikiwa ofisi na PS wa irrigation Bwana Kimotho ambaye anatoka hii county, na tukasema ya kwamba hiyo damu itasaidia wakulima sana katika Kajiado South. Walinitoa ofisi, wamesimamisha. Hiyo pesa ilikuwa imewekwa kwa hiyo damu imeondolewa. Mimi naomba William Ruto, hata kama uko na shida na mimi, usikuwe na shida na watu ya Kajiado South. Hakuna haja utoe pesa ya damu ambaye ingesaidia hao wananchi na ugali unatafuta kura zao. Na kuomba kwa heshima utoe onyo, ile pesa imetolewa hiyo damu ilegeshwe, hiyo damu ikuje ikamilike, ndio iweze kusaidia watu ya sehemu hili. Kuko na kazi mingi sana, mambo ya stima hakuna. Hayo yote ni mambo ambayo tutashughulikia. Lakini kabla sijaketi, niseme tu mambo matatu ya kitaifa, ya kwamba watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo. Lakini tungetaka tuambie Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. Sisi tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Tuko na Dr. Kalonzo Musyoka, tuko na Fred Matiang'i, tuko na Martha Karua, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Justin Muturi, tuko Fred Matiang'i na kila mtu na mimi. Hakikisho yangu ni kwamba zote tutaketi pamoja, tusikizane, tutoe kiongozi mmoja wa kupambana na William Ruto uchaguzi ujao. And I want to promise the people of Kenya that Rigathi Gachagua cannot be the dividing factor in the quest for one presidential candidate. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi. Naona nimetosha. Lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. So we want to clarify to the people of Kenya that our objective, our plan, our quest to have one single presidential candidate still stands. And the fact that we have declared individually does not undermine that commitment and that objective. So msijali, tutaketi chini tukubaliane hapo mbele. Lakini saa hii kila mtu atafute umaarufu wake, si ndio? Kila mtu you go and consolidate your support. Kila mtu azunguke, atengeneze chama yake ikuwe strong, atafute wafuasi. Kila mtu ako huru na sote tuko pamoja. Then hapo mbele tutaketi tuulizane kati yetu nani yako na umaarufu ya kutosha ya kupeperusha bendera na ya kuleta ukombozi katika Jamhuri ya Kenya. Na ndio juu ya hayo ningetaka niseme, nimeona jana hao viongozi ya Kenya Kwisha wamewachiliwa na William Ruto kila pahali kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Makosa ya Rais Uhuru Kenyatta, amesema hata yeye ni Mkenya na ako na uhuru ya kutoa maoni yake vile Kenya anatakiwa iongozwe. Mimi ningetaka kuambia hao viongozi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retains his constitutional right to express his opinion, to have a political choice, to have freedom of expression, to have freedom of assembly. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta. Because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi. Si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi. Watoto wa university walikuwa wanasoma. Mashule yalikuwa anapata pesa. Hatukuwa na wahuni wanasumbua wa Kenya. The country was up and running. Within 4 years mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko mwambie wa Kenya, how will you fix what you have messed? SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. So nyinyi mnaenda pale kutukana Uhuru Kenyatta, muache. And I want to ask my brother, elder brother, President Uhuru Kenyatta, not to be intimidated. President Uhuru Kenyatta, you are Kenyan, a senior citizen, and you have a constitutional right to express yourself, to associate yourself with whatever political formation that you desire. And I want to urge you, please, don't chicken out. History will judge you very harshly if you get intimidated and shy away from assisting this country to get good governance. Na mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, mimi mwenyewe na watu wangu tutamlinda. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta atukanwe na mtu yeyote, kwa sababu yeye alifanya kazi yake na yeye apumzike akiwa nyumbani. Lakini hiyo si kusema tukimhitaji hatutaita yeye. Tukiona hii jamaa ametuweza, tutaita Uhuru Kenyatta akuja tusaidie, si ndio? Lakini hatujafika hapo. Saa hii mimi namuweza peke yangu. I am okay. Si ndio? I'm okay with my colleagues. But if the situation so demands that we recall President Uhuru Kenyatta from retirement to come and help us to fix this country and get good governance, we shall do so. Na mimi nitaenda mpaka kwake nimwambie, kuja rais, saidia sisi. Lakini saa hii hakuna shida. Uhuru Kenyatta apewe nafasi apumzike na asipigiwe kelele. Sasa Obama aliretire, alisaidia rais mpya. Marais wengine wameretire wako na sauti. Si kusema kwa sababu mretire wewe si binadamu tena, ama ati akili yako imeretire. Hata ukiona maneno yanaharibika ati unyamaze kwa sababu you are retired. No. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so. If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. So my brother, President Uhuru Kenyatta, relax. Uko na askari ya kutosha. Akina Riggy G na timu yake watakukinga. Will make sure you are respected and you are allowed to retire in dignity. Na nyinyi vijana ya Ruto muache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta hapana maskini. Hata mkiondoa marupurupu, Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? There's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Even if you did, it's just for a short time. Once we come in next year, we will restore the benefits with arrears and pay him with interest. Na Uhuru Kenyatta aendelee na maisha yake. Si ndio? Mimi sitaki nipitishe hapo, mchungaji, ni kuomba tu rais awache kuhusisha watu ya serikali kwa siasa. As we speak, amepanga mkutano huko Mombasa ya ODM na anataka wale mawaziri wanne, yule Joho, yule Oparanya, Yule Badi na yule Wadai ati wawekwe katika Central Management Committee ya ODM ndio he can use them to manage ODM. That is wrong. These are public servants. They have no business being involved in a political party. And I want to advise these ODM people, please be careful. I've tried to warn you, but you don't listen. I know this man. Amemwambia ati atajenga SGR kutoka Naivasha mpaka Malaba. Ni uongo. When you meet him in Mombasa, ask him to show you the contract with a commencement date and a completion date. He will not show you because it does not exist. And even if he produces one, you must give us to verify because it will be fake. There is no such project. I have seen ametangaza ati atajenga 500 kilometers of ring road in Nyanza. I have looked at the budget estimates for 2026-2027 financial year. Not a single shilling for that project. How can you be promised a project that is not anchored in the budget? It's all a lie. So you people be careful as you make whatever decisions you want to make. Please benefit from our experience. We mean well for you and we mean well for this country. We want strong political parties for strong democracy. We don't want ODM destroyed. We want it to be part of the political process so that we have checks and balances and we have a strong and working democracy. Mimi watu ya Loitoktok nimeshukuru sana. Niko area, nitakakaa nikija natembea, si ndio? Ona ũcũrũ ũkĩhĩa wega na ũthiĩte wega, endaga gũikara ũkiurugaga ndũkagĩe makindi. Kana tiguo? Ndathiĩ ndaikaikara ngaco ngakoroga kĩ ũcũrũ ndũkagĩe kĩ ĩni. Kwa hivyo nitaenda baada ya mwezi 3, mimi narudi, tunakaakaa, tunaongea na nyinyi, tunapangana, and don't be worried, things are okay. Kanisa yetu ya when they wanted to demolish that church, I was deputy president. My attention by Mheshimiwa Ngogoyo. The parish minister came with our elders. Nikaita watu ya EPZ, nikaita Ministry of Trade na tukamaliza tukakubaliana. Kwambia William Ruto, usisumbue hilo kanisa. Mambo ya title deed ya PCEA Kitengela uwapate. Usiweke hiyo title ati ukuje naye siku ya campaign. Hata ukija naye hakuna mtu atakusikiza. Because hiyo maneno Riggy G, the land belongs to the church. And now we are asking the government, please hasten the processing of that title deed for PCEA Kitengela Church, one of our most beautiful churches in the country ya PCEA, ambayo Wakristo wamejenga kwa kujitolea. Kwa hivyo hakuna haja mjaribu kufanya siasa na hiyo kanisa. Hilo mambo nilitatua nikiwa kwa ofisi, tukakubaliana na kila kitu tukamaliza. Ile tu tunataka ni serikali iharakishe mambo ya title deed ya PCEA Kitengela ndio tuweze kuendelea. Ile PCEA Rongai pia walitaka kunyakua PCEA, nikasema haiwezekani. Hii inaitwa avoidable housing. Kujengea watu manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuweka stima, kutia maji, kuweka sewage. Wananchi watajijenga moja, unaweka room moja. Ukiona ni 3 bedroom unaweka. Nitaka kujenga hizo manyumba hapo, tukasema hapana. Walikuwa wanataka pia kuchukua kiwanja private ya kuwa akilipisha, tukasema haiwezekani. As long as Riggy G is around, hakuna mtu atanyakua shamba la kanisa la. Siwezi kubali, kwa sababu ni kanisa letu. Hospitali ya maana sana pale Chogoria, pale very well. Na kwa hivyo hatutaki kanisa letu lisumbuliwe. Kwa mambo ya mashule, our church has sponsored many schools that are doing very well. Hili ni kanisa la kuheshimika na tungetaka tuachiwe nafasi tujenge makanisa.
To develop masomo, to develop mahospitali na tuendelee kusaidia washirika kuwapatia chakula ya roho. Mimi nimekuja na Reverend Dorcas, mnataka msalimie? Eh? Kusaidia watoto yatima, kubaliana na yeye ya kwamba tukirudi kwa ofisi na njia kubwa ataendelea kwa njia kubwa sana. Tumekubaliana, tumeongea naye, tulikuja naye Friday na tumekubaliana that hata ofisi ile ataweza, tukipata serikali akuje asaidie wamama wajane na wale watoto ya yatima. Tembelea Wamunyoro. Eh? Mtakuja? Mtaletwa na